Machi 9, 2021. Jina langu ni Zawadi Machibya, karibu katika Sauti ya Rhapsody. Ujumbe huu ni tafsiri ya tafakari ya neno la Mungu inayotoka katika Rhapsody of Realities, mafundisho ya neno la Mungu yanayokujia kukusaidia kuliweka neno katika vitendo katika maisha yako ya siku kwa siku. Mamilioni ya watu wamebarikiwa, wamefunguliwa na kukua kiroho kupitia mafundisho haya yanayotayarishwa na kukujia kwa hisani ya Mchungaji Chris Oyakhilome. Mpaka sasa kuna tafsiri zaidi ya lugha 3,000 duniani za mafundisho haya. Pia yamewafikia mabilioni ya watu duniani baada ya Biblia. Tafsiri za lugha nyingine bado zinaendelea. Basi tumia mafundisho haya ya kusaidia kujifunza neno la Mungu mwenyewe kutoka kwenye Biblia. Ubarikiwe sana unapofuatana nami katika tafakari hii na ufunuo wa neno lake. Ujumbe wa leo unasema, simama katika haki yake. Neno letu la msingi linatoka katika kitabu cha Warumi sura ya 3 mstari wa 26, nalo linasema, apate kuonyesha haki yake wakati huu, ili awe mwenye haki na mwenye kumhesabu haki yeye amwaminie Yesu. Yesu Kristo amefanyika haki yako. Ndiyo maana katika Ukristo hatutembei katika haki yetu wenyewe, badala yake tunasimama katika haki yake. Ni kama kufunikwa kwa utukufu wake. Huonekani, ni nuru yake ndio inayoonekana, ni utukufu wake ndio unaoonekana, ni nguvu yake ndio inayoonekana wakati unatembea katika haki yake. Hizo ndizo baraka zetu kama viumbe vipya katika Kristo Yesu. Usiwe mtu wa matukio au ufahamu wa matukio mbele za Mungu. Usiruhusu dhambi na hatia ya makosa vitawanye au kuondoa wivu na ari yako kwa ajili ya Mungu na imani katika yeye. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 21 unasema, yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Umekuwa uchangamfu wa furaha yake, kwa sababu anaidhihirisha furaha yake kupitia wewe. Alifanyika kuwa dhambi akichukua nafasi yako na kukupa haki yake. Sasa anadhihirisha haki yake kupitia wewe. Huu ni ukweli wa ajabu kabisa. Maisha yako mapya yalianza wakati Yesu Kristo alipofufuka. Warumi sura ya 6 mstari wa 4 inasema, basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17 inasema, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, aina mpya ya kiumbe au mtu uliyezaliwa katika haki. Hii ndiyo sababu unaweza kuiweka kwenye matendo haki na kuzaa matunda na kazi za haki, kwa sababu hiyo ndio asili yako katika Kristo Yesu. Haleluya! Maungamo. Ungama maneno haya pamoja nami. Haki yangu ni haki ya Yesu Kristo. Kwa hiyo nina ujasiri katika uwepo wa Mungu, kumwabudu yeye katika upendo na utakatifu wa kweli. Damu ya Yesu imenipatia haki ya kuingia mbele zake na maisha na kufufuka kwake. Nasimama nikiwa nimehesabiwa haki milele, nikiwa na umiliki na mamlaka dhidi ya shetani, hali na mazingira, pamoja na majeshi yake yote ya giza. Masomo zaidi yanapatikana kutoka katika kitabu cha Warumi sura ya 6 mstari wa 4 hadi wa 5, Wakorintho wa kwanza sura ya 1 mstari wa 30 na Wafilipi sura ya 3 mstari wa 8 hadi wa 9. Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako leo, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili.
Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya! Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kama una ujumbe kupitia nambari alama ya kujumlisha 447952607038. Mungu akubariki.